Marioo once again kwenye Fiesta Sumbawanga.
Woza woza ni mara ya pili.
Kwa mara ya kwanza unapanda Sumbawanga, si ndio? Mara ya pili ukiwa na hii Fiesta.
Yeah. Yeah.
Okay. This time unapanda kama msanii ambaye unakubalika zaidi. Kwanza hiyo kitu tuiongelee kwa mashabiki wako.
Kwanza nishukuru Mungu, nishukuru pia na watu ambao wanaendelea kunisupport kwa sababu bila ya Mungu na wao nisingekuja tena hapa wala nisingekuwa napendwa. Kwa hiyo nawashukuru sana na toka mwanzo nawaahidi kwamba sitawaangusha na siwezi kuangusha na nimejiandaa vizuri. Tunaua leo.
Safi. Wakati uko Kipepeo nilisikia una share story yako ya namna ulivyokuwa gereji na nini.
Yeah. Yeah.
Hebu tuelezee ile ilikuwaje kipindi kile, hustling zilivyokuwa.
Nafikiri ni vitu ambavyo kila siku navizungumzia na siwezi kuchoka kuzungumzia kwa sababu nimegundua kwa watu wengi wanakuwa inspired na hiyo kitu. Kwa hiyo kweli nimetokea huko na mimi ni fundi mzuri. Hata leo kama nasema mziki naacha, naweza kurudi na nikafanya kazi zangu vizuri tu za kiufundi.
Okay.
Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kuongea, nafikiri tutapata muda huo wa kuongelea vizuri, lakini kiukweli mimi nilikuwa fundi na nilikuwa fundi baada ya kushindwa kuendelea na masomo kwa sababu nyumbani hawakuweza kuendelea kunisomesha, japokuwa darasani nilikuwa na akili. Mimi nilikuwa wa kwanza, wa pili, yani nimefeli wa tatu. Kuanzia la kwanza mpaka la saba mpaka form 1.
Wa kwanza wa pili?
Wa pili, wa tatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, yes.
Bwana.
Lakini sio mbaya, akili yangu pia naitumia kwenye muziki wangu. Ndio maana pia nimekuwa na uwezo wa kuandika mashairi mazuri, watu wanayapenda. Na uwezo wa kumfikiria mtu na kumsuti, yani kwamba wewe Gigy Money nakupatia hii utaenda. Wasiti utaimba hii hapa, Nandy utaimba hii, Christian Bella pia utaimba hii, Dito utaimba hii. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipawa hiki. Lakini pia niwashukuru tena watu ambao wananisupport, niwaambie kwamba siwezi kuangusha, na sasa hivi nimetoa magoma mawili, Anyinya na ya Uchungu, na nashukuru yote nafanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo wasubirie video official zinakuja pia soon.
Sawa, ufundi wako ni ulipita VETA ama ni ule wa kukaa tu na wana kujifunza ukaanza kugonga spana?
Sio wana, ni watu ambao wanajua nini wanakifanya na wanaelewa, kwa sababu mimi ufundi wangu sio fundi fundi tu, ni fundi ambao unataka vipimo, unataka umakini sana, kwa sababu tunafanya kazi ya hatari. Tunatengeneza zile tenki, kwa mfano ile ambayo imebutuka kule Morogoro, tunatengeneza kama zile pale. Kwa hiyo ni kazi hatari sana na ni kazi ambayo inataka mtu uwe makini, lazima ujue. Bahati nzuri nilikuwa nimejua haraka sana ufundi, kwa sababu nilikuwa naelewa haraka mambo ya kuchomelea nini, kukata, napiga moto kinoma.
Safi. Kwa nini hujaona kama ni fursa nyingine kama unavyotumia kuandikia ngoma wasanii, hata udili na magari yao tu bana, mimi nina garage yangu inatengeneza magari yenu.
Yeah. Yeah. Lakini pia mimi ufundi ambao nilikuwa nimeufanya sio kutengeneza hizi gari ndogo ndogo za kina Road Diva hizi. Labda si
Na malori haya makubwa.
magari makubwa yale malori. Kwa mfano container ile naweza kalitengeneza kuanzia mwanzo mpaka linakuwa container, tenki, trailer. Yaani nachomelea, napiga welding, naweza nikatumia gas kukata na kuunga.
Kwa nini sasa tusifungue cha kwetu hichi hapa, mchongo hapa, hii tunatengeneza magari na nini?
Atafungua, lakini kitu kingine ambacho nimekuja kugundua ni kwamba watu wengi wananitazama. Kwa hiyo kwenye upande ambao wananitazamia sana inabidi nikaze sana nisiwaangushe. Tukifikia sehemu fulani tunaweza pia tukapata muda wa kufanya hivyo pia.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho tuna experience nacho kama upepo.
Je, kututambulisha kuhusiana na bebe yako bana au bado?
Na mimi bado sijapata.
So unamkana.
Ndio natafuta hapa, akipatikana sana.
Vigezo?
Lazima yawe vizuri.
Sambwanda, white, black.
Muhimu, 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 muhimu. Mazingira muhimu, namba fulani 8.
Chibonge. Namba 8. Chini ya wekajaa juu mwembamba fresh.
Umo, kaa umo.
Bana, kaa umo. Anaitwa Marioo, ametuambia vigezo vya mwanamke anayempenda au anatamani kuwa naye. Sasa fursa hiyo hapo.
Bana, ilikuwa tujali usiku kwenye performance, ni kwa ajili ya hewa tu.
Basi sawa.
Usione kama nimeshindilia sana.
Uzuri wataona show. Mtaiona show kupitia YouTube hii hapa ya Millard Ayo. Bana, big up sana kwako.